Wa Israel umejitokeza kuishinikiza serikali yao kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Viwanja kadhaa vya ndege nchini Urusi vimesitisha shughuli zake kufuatia mashambulizi makubwa ya droni nchini Ukraine. Na Burkina Faso na Mali zimekataa kushiriki mkutano mkubwa kuhusu ulinzi barani Afrika unaofanyika nchini Nigeria. Habari kamili. Tel Aviv. Israel imekabiliwa leo na maandamano makubwa ya umma unaotaka vita katika ukanda wa Gaza visitishwe na kurudishwa nyumbani kwa mateka wanaoendelea kushikiliwa na kundi la Hamas. Maandamano hayo yamefanyika asubuhi wakati serikali mjini Tel Aviv ikitarajia kuandaa mkutano wa baraza la mawaziri kuhusu usalama leo jioni. Waandamanaji walizifunga barabara za mji wa Tel Aviv huku wakipeperusha bendera za nchi yao na kushikilia mabango ya picha za mateka wanaoshikiliwa Gaza. Kwa mujibu wa waandishi wa habari wa AFP, baadhi ya waandamanaji walikusanyika karibu na ubalozi wa Marekani mjini Tel Aviv na nje ya makazi ya mawaziri mbalimbali kote nchini Israel. Maandamano hayo pia yamefanyika siku moja baada ya hapo jana jeshi la Israel kufanya shambulio kubwa dhidi ya hospitali moja huko Gaza na kusababisha vifo vya watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano. Umoja wa Mataifa, mashirika ya kiraia na viongozi wa mataifa yenye nguvu duniani wakiwemo washirika wa Israel walilaani shambulio hilo. Moscow. Viwanja kadhaa vya ndege nchini Urusi vimelazimika kusitisha shughuli zake nyingi usiku wa kuamkia leo kufuatia mashambulio ya droni yaliyofanywa na Ukraine katika anga ya Urusi. Miongoni mwa viwanja vya ndege vilivyoathiriwa ni pamoja na ule wa Pulkovo ulioko katika mji wa pili mkubwa nchini Urusi wa St Petersburg. Hakuna ripoti za kutokea uharibifu, huku taarifa zilizotolewa na gavana wa mji huo Alexander Drozdenko zikisema kwamba makumi ya droni ziliangushwa nje ya mji huo. Jeshi la Urusi pia limeripoti juu ya kushambuliwa kwa rasi ya Crimea na droni za Ukraine, wakati Urusi pia ikiyashambulia maeneo kadhaa ya Ukraine. Wakati huo huo, rais wa Finland Alexander Stubb amesema waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio na wenzake wa Ulaya wamejadiliana kuhusu kuihakikishia Ukraine usalama na dhima ya Marekani kwa mataifa hayo. Vienna. Wajumbe kutoka mataifa ya Ulaya ya kile kinachojulikana kama E3 wanajiandaa leo Jumanne kwa mazungumzo ya dakika za mwisho pamoja na Iran mjini Geneva. Wajumbe kutoka Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wanatarajiwa kujadiliana na Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia, wakati muda wa mwisho uliowekwa na nchi hizo za Ulaya wa kuirudishia vikwazo Tehran ukikaribia. Mkutano huo wa leo unafuatia mkutano mwingine uliofanyika kabla kati ya mataifa hayo ya Ulaya na Iran mjini Istanbul mnamo Julai 25. Wasiwasi wa nchi za Ulaya kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran umeongezeka tangu nchi hiyo ilipositisha ushirikiano na shirika la kudhibiti nguvu za atomiki duniani IAEA baada ya vita vyake vya siku 12 na Israel vilivyosababisha kushambuliwa kwa vituo vya nyuklia vya jamhuri hiyo ya Kiislamu ya Iran. Mnaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Abuja. Burkina Faso na Mali zimejizuia kutuma wawakilishi wake katika mkutano kuhusu masuala ya kijeshi barani Afrika unaoendelea hivi sasa huko nchini Nigeria. Mali, Burkina Faso zinazoongozwa na tawala za kijeshi bado hazina mahusiano mazuri na majirani zake katika kanda hiyo ya Afrika Magharibi. Kwenye mkutano huo wa wakuu wa majeshi barani Afrika ulioanza jana Jumatatu mjini Abuja, Niger ambayo pia inatawaliwa na jeshi iliwakilishwa na balozi wake Kanali Meja Sumana Kalkoye. Mkutano huo utakaomalizika Jumatano umetajwa na serikali ya Nigeria kuwa wa kwanza mkubwa kuwahi kufanyika barani Afrika. Umewaleta pamoja maafisa wa ngazi za juu jeshini kutoka mataifa mbalimbali ya bara hilo kujadili juu ya mikakati ya pamoja na kutafuta suluhisho kuhusu mahitaji ya kiulinzi ya bara la Afrika. Na hatimaye Lahore, Pakistan. Pakistan imewahamisha maelfu ya watu na Na kuwapeleka maeneo salama baada ya nchi jirani ya India kufungua mabwawa yake yaliyofurika pamoja na mito na kuyaachia maji kumiminika kuelekea katika mikoa ya mpakani iliyoko nyanda za chini. Pakistan imechukua hatua ya kuwahamisha raia wake kwenye maeneo hayo baada ya serikali ya mjini New Delhi kuifahamisha juu ya uwezekano wa kutokea mafuriko kwenye maeneo hayo ya mpakani na nchi hiyo. Mawasiliano hayo ya kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili zenye mivutano yamefanyika kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha zaidi ya miezi kadhaa. Zaidi ya watu 89,000 wamehamishwa kutoka kwenye maeneo ya mpakani nchini Pakistan. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari kutoka Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Nam, habari za ulimwengu zimesomwa kwako naye mwenzangu Saumu Mwasimba ambaye sasa anaondoka studioni na ananipisha niendelee na safu ya ripoti na uchambuzi. Miongoni mwa utakayosikia, Israeli yashambulia kwa makombora mojawapo ya hospitali kuu katika ukanda wa Gaza. Australia yaishtumu Iran kwa mashambulizi ya utekezaji moto yanayohusishwa na chuki dhidi ya Wayahudi. Na leo Sudan kuchuana na Madagaskar huko Moroko, huku Moroko wakikabiliana na Senegal katika mechi za nusu fainali ya CHAN mwaka 2024. Je, unafikiri nani atatinga fainali? Tuandike maoni yako kwenye chaneli yetu ya YouTube, ukurasa wetu wa Facebook na pia ukurasa wetu wa Instagram, na bila shaka tutayasoma hewani muda utakavyoturuhusu. Uko nami John Juma. Tuanzie uchambuzi wetu na kwa kumulika huko Mashariki ya Kati. Mashambulizi yanayoripotiwa kufanywa na vikosi vya Israel na mateso yanayowakumba wakazi wa ukanda wa Gaza tunaangazia kwenye ripoti hii inayosomwa kwako naye Bruce Amani.
Israel iliishambulia kwa makombora mojawapo ya hospitali kuu katika ukanda wa Gaza jana Jumatatu na kisha kuilipua tena wakati waandishi wa habari na waokoaji wakikimbilia eneo la tukio. Maafisa wa afya wa Gaza wamesema shambulizi hilo kwenye hospitali ya Nasser huko Khan Yunis liliwaua watu 20 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 80. Ni miongoni mwa mashambulizi mabaya zaidi ya Israel ambayo yamezikumba hospitali na waandishi wa habari katika vita vilivyodumu kwa miezi 22. Miongoni mwa waliouawa ni waandishi wa habari watano akiwemo Mariam Dagga, mpiga picha wa shirika la habari la Associated Press mwenye umri wa miaka 33. Shirika la habari la Reuters lilisema mmoja wa maripota wake aliuawa katika shambulizi la mwanzo wakati akipiga picha za moja kwa moja za televisheni kwenye ghorofa ya juu ya hospitali hiyo. Waandishi wengine akiwemo Dagga na wafanyakazi wa uokozi walikuwa wamevalia vizibao vya rangi ya chungwa vya huduma za dharura wakati walipolipuliwa katika shambulizi la pili walipokuwa wakipanda ngazi za jengo hilo kwenda kwenye eneo la mkasa. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ameliita shambulizi hilo kuwa la bahati mbaya na kusema jeshi linachunguza. Alisema Israel inajutia tukio hilo na kwamba inathamini kazi ya waandishi, wahudumu wa afya na raia wote. Brigedia Jenerali Effie Defrin, msemaji wa jeshi la Israel, amesema kuwa jeshi huwa haliwalengi raia na akawatuhumu Hamas kwa kujificha miongoni mwa raia, lakini hakusema kama Israel iliamini wanamgambo wote walikuwepo wakati wa shambulizi kwenye hospitali hiyo.
The Chief of the General Staff has instructed that an inquiry be conducted immediately to understand the circumstances of what happened and how it happened.
Anasema mkuu wa majeshi ameagiza uchunguzi ufanywe mara moja ili kuelewa mazingira ya kile kilichotokea na jinsi kilivyotokea.
Reporting from an active war zone carries immense risk, especially in a war with a terrorist organization such as Hamas, who cynically hides behind the civilian population.
Kuripoti kutokea eneo la vita kuna hatari kubwa, hasa katika vita na kundi la kigaidi kama vile Hamas ambalo linajificha nyuma ya raia. Kama kawaida, watawasilisha matokeo ya uchunguzi wao kwa uwazi iwezekanavyo.
As always, we will present.
Israel imewaua waandishi habari 189 wa Kipalestina wakati wa kampeni yake Gaza, wakiwemo baadhi waliolengwa moja kwa moja na wengine waliouawa katika mashambulizi ya jumla, kwa mujibu wa kamati ya kuwalinda waandishi wa habari CPJ. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa pamoja na Uingereza, Ufaransa na madola mengine wamelaani shambulizi hilo. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja Mataifa Stéphane Dujarric anasema
The Secretary General recalls that civilians, including medical personnel and journalists, must be respected and protected at all times.
katibu mkuu anasisitiza kuwa raia wakiwemo wahudumu wa afya na waandishi wa habari lazima waheshimiwe na kulindwa wakati wote.
He calls for prompt, impartial investigation.
Ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka na usioegemea upande wowote kuhusu mauaji hayo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema anadhani mgogoro wa Gaza huenda ukahitimishwa katika wiki chache zijazo bila kufafanua.
Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na masuala ya Wapalestina UNRWA Philippe Lazzarini alielezea shambulizi hilo kuwa la kuzinyamazisha sauti za mwisho zilizosalia ambazo zinaripoti kuhusu watoto wanaokufa kimya kimya huku kukiwa na baa la njaa. Nchini Qatar, ambayo imekuwa ikijaribu kusimamia mazungumzo ya kusitisha mapigano Gaza, wizara ya mambo ya nje ililaani shambulizi hilo ikisema ni tukio jipya katika mfululizo wa matukio yanayoendelea ya uhalifu wa kutisha wa Israel. Nalo shirika la hisani la madaktari wasio na mipaka MSF limesema limevunjwa moyo na kifo cha mpiga picha wa kujitegemea Mariam Abu Daga ambaye wakati mmoja aliwahi kulifanyia kazi.
Shukran Bruce Amani. Tunasikika mubashara kwenye tovuti yetu dw.com/Kiswahili, kwenye chaneli yetu ya YouTube DW Kiswahili na kwenye ukurasa wetu wa Facebook, bila kusahau redio wa shirika Afrika Mashariki na Kati. Australia leo imeshtumu Iran kwa mashambulizi mawili ya uteketezaji moto yanayohusishwa na chuki dhidi ya Wayahudi katika miji ya Sydney na Melbourne na kumtaka balozi wa Iran kuondoka nchini humo ndani ya siku 7, hii ikiwa hatua ya kwanza kama hiyo tangu vita vya pili vya dunia.
Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema shirika la ujasusi wa usalama la Australia ASIO limekusanya taarifa za kijasusi za kuaminika kwamba Iran ilielekeza mashambulizi hayo mawili. Albanese amesema Iran imejaribu kuficha kuhusika kwake, lakini ASIO imesema kuwa nchi hiyo ilihusika mashambulizi kwenye mgahawa wa Lewis Continental Kitchen huko Sydney mnamo Oktoba 20 mwaka jana na sinagogi la Kiisraeli la Adas huko Melbourne mnamo Disemba 6 mwaka jana.
ASIO inatathmini kuwa kuna uwezekano Iran pia ilielekeza mashambulizi zaidi. Haya yalikuwa matukio ya uchokozi ya hatari na ya kipekee yaliyopangwa na taifa la kigeni katika ardhi ya Australia. Yalikuwa matarajio ya kudhoofisha mshikamano wa kijamii na kuzua mifarakano katika jamii yetu.
Albanese ameongeza kuwa shirika la usalama la Australia limesema kuna uwezekano Iran ilielekeza mashambulizi zaidi na kwamba Australia imesitisha shughuli zake katika ubalozi wa Tehran na wanadiplomasia wake wote wako salama katika nchi ya tatu. Pia amesema serikali yake italiorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC la Iran kama kundi la kigaidi. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje Australia Penny Wong amesema balozi wa Iran Ahmad Sadeghi pamoja na maafisa wengine watatu wa nchi hiyo wana hadi siku 7 kuondoka nchini humo. Wong amewaambia waandishi wa habari kwamba vitendo vya Iran havikubaliki kabisa. Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama ya Australia Mark Burgess amesema jeshi la IRGC linaoelekeza watu nchini humo kufanya uhalifu. Tayari polisi imemkamata mshukiwa mmoja katika uchunguzi wa shambulizi la Lewis Continental Kitchen na wawili wanaoshutumiwa moja kwa moja kwa kuteketeza sinagogi la Melbourne. Huku hayo yakijiri, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa Iran amesema uamuzi wa Australia ulichochewa na mambo ya ndani na kwamba chuki dhidi ya Wayahudi haina nafasi katika utamaduni wa Iran. Ameongeza kuwa Iran itachukua uamuzi unaofaa kujibu hatua hiyo ya Australia. Wakati huo huo, ubalozi wa Israeli nchini Australia umepongeza hatua hiyo dhidi ya mpinzani wake mkuu Iran. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X umesema utawala wa Iran sio tu tishio kwa Wayahudi au Israel, lakini pia unahatarisha ulimwengu wote huru ikiwa ni pamoja na Australia.
Shukran Tatu. Rais wa China Xi Jinping ameusifu hii leo uhusiano kati ya China na Urusi akisema ndio ulio imara zaidi, uliokomaa na wenye umuhimu wa kimkakati miongoni mwa mataifa makubwa ulimwenguni. Amesema pande hizo mbili zinapaswa kushirikiana ili kulinda usalama na maslahi ya nchi zote mbili, kudumisha umoja wa kweli na kuimarisha utaratibu wa kimataifa kuelekea usawa na haki. Lilian Mtono na taarifa zaidi.
Xi amesema hayo kwenye mazungumzo na mwenyekiti wa bunge la Urusi Vyacheslav Volodin na kuendelea kuusifia uhusiano huo aliyoutaja kama chanzo thabiti cha amani ya ulimwengu, hii ikiwa ni kulingana na shirika la utangazaji la serikali ya China CCTV. Uhusiano kati ya washirika hao wa zamani wa kisocialist na wenye historia ndefu umeimarika tangu Urusi ilipoivamia Ukraine mnamo Februari 2022 na China haijawahi kulaani uvamizi wa Urusi nchini humo. Rais Rais Putin anatarajiwa kuzuru China mwishoni mwa wiki hii na atahudhuria mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama ya Shanghai CSO katika mji wa Tianjin kuanzia Agosti 31 hadi Septemba mosi, pamoja na maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Atafanya pia mazungumzo na Xi. Mbali na hayo, habari kutoka mjini Kiev zinasema mjumbe maalum wa Rais Donald Trump wa Marekani Keith Kellogg alisema jana Jumatatu akiwa mjini humo kwamba maafisa wa Marekani wanafanya juhudi kubwa sana za kumaliza vita vya nchini Ukraine vilivyodumu kwa miaka 3 katikati ya mashaka makubwa ya kupatikana suluhu. Amesema kikubwa kinachohangaikiwa sasa ni kupatikana kwa dhamana ya usalama kwa ajili ya Ukraine ambayo ina hofu huenda akavamiwa kwa mara nyingine na Urusi. Amesema hayo baada ya kushiriki ibada ya kitaifa ya mwaka sambamba na wanasiasa, wafanyabiashara na wanadiplomasia. Kwa upande wake, naibu kansela wa Ujerumani Lars Klingbeil yeye amesema anataka kufahamu zaidi matarajio ya Rais Zelensky kuelekea suala hilo la dhamana ya usalama wakati wa ziara yake mjini Kiev jana Jumatatu. Klingbeil na ujumbe wake walikutana na maafisa wa Ukraine kujadili jinsi gani Ujerumani inaweza kuiunga mkono zaidi Ukraine katika mchakato wa amani.
Pia nina hamu ya kusikia matarajio yako kuhusu dhamana ya usalama, hasa kutokana na hali ilivyo sasa. Hata hivyo, ninaamini pia, na hii itakuwa ni hoja yangu ya mwisho hapa, kwamba lazima tujadili nini kitatokea ikiwa Rais Vladimir Putin hatakubali, ikiwa anataka kuendeleza vita.
Putin nicht einlenkt, wenn er
Na kwenye uwanja wa vita, Urusi imepunguza shughuli kwenye viwanja vya ndege kadha nchini humo usiku wa jana kutokana na mashambulizi ya droni ya Ukraine kwenye anga zake. Miongoni mwa viwanja vilivyoathirika ni uwanja wa ndege wa Pulkovo huko St Petersburg, mamlaka ya usafiri wa anga ya shirikisho imesema.